Utapiamlo unalemea sana watoto na vijana wa umri wa kwenda shule nchini Kenya, ambao ni sehemu kubwa ya watu katika asilimia 36 kulingana na kituo cha utafiti cha idadi ya watu na afya barani Afrika. Shirika la ulimwenguni linatetea mifumo ya chakula ambayo inatanguliza lishe bora na uendelevu ili kushughulikia mzigo wa utapiamlo haswa katika mataifa yanayoendelea kama Kenya. Sera za taifa ikiwemo katiba, dira ya mwaka 2030 na sera ya usalama wa chakula na lishe kwa wananchi wote. Utapiamlo una madhara kwa ukuaji, maendeleo ya utambuzi na utendaji wa shule, na una matokeo ya afya ya muda mrefu kwa watoto na vijana. Kufichuliwa na Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Belio Kipsang kwamba serikali haina bajeti ya mpango wa lishe shuleni kwa mwaka wa kifedha 2024 na 2025 ni jambo la kushangaza kwa sekta hiyo. Hii ni kwa sababu mpango huo ambao hulisha zaidi ya wanafunzi milioni 2.6 katika zaidi ya kaunti 26 una jukumu kubwa katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanahudhuria shule kwa kushughulikia mahitaji yao ya lishe. Familia maskini zinazoishi katika vitongoji duni na makazi yasiyo rasmi katika maeneo ya mjini na nusu mjini, huu unaweza kuwa mlo pekee ambao baadhi ya watoto wao wanakuwa nao kwa siku. Ina maana wakati chakula kinapotolewa, itakuwa vigumu kwao kuzingatia darasani.
Naitwa Edwin Goge Githuku, mkaaji wa Thika. Yangu kuhusu hii mjadala ya watoto kukatizwa hiyo chakula ya shule, mi naona hiyo ni kufinyilia tu mwananchi wa kawaida. Juu sasa serikali iko na pesa, tunasemanga iko na pesa. Kama unastukia mtu anaenda anachukua ndege ya mamilioni 200 na chakula ya watoto kwani itakosti pesa ngapi? Tukisema ile expenses wanatumia hata kurenovate hizi state house, hiyo si kitu ya muhimu, ni kitu inaweza goja mpaka serikali ipate pesa zaidi, hata wakicollect taxes wana collect, lakini mambo na masomo iwezi gojea hiyo mtoto. Mkimkatizia hiyo masomo yake wakati ako mchanga, sasa tunaona tunapoteza kisasi ya kesho.
Francis Njoroge, mwanabiashara hapa Thika, mtu wa boda. Kwa serikali, kwa hiyo program ya chakula za primary za shule, mi naweza omba wasiachishe hiyo mpango juu kuna watoto hawajiwezi, na saa zingine hizo pesa wauanga wanaitisha wazazi ni pesa kidogo kulingana na ile chakula mtoto anaweza beba kutoka nyumbani. Sasa naweza omba serikali hiyo mpango kwa upande wangu iendelee.
Naitwa Susan, nimetoka huku Thika. Programu yenye serikali wanasema, mi ningesema waendelee juu sisi wote hatuko nini the same. Ukienda huko kama Pokot unapata hakuna mahali wanaweza panda chakula. Sahi wakiwanyima wataendeleaje? Shule watakuwa wakienda? Aki serikali endeleeni na hiyo program. Asante sana.
Huku wanafunzi wengi wakitegemea mpango huo kupata lishe, wazazi wanasihi serikali kuendelea na mpango huo wa kupeana chakula shuleni. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Marian Wangari.